Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulipo ulimwenguni, karibu sana katika exclusive interview ambapo hii leo tumekualika hapa. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Katika exclusive interview leo nitakuwa na Babu Ali maarufu hivyo, lakini jina lake halisi ni Ali Ismail. Waswahili wanasema siku zote kwa desturi, bahati ina miujiza mingi sana, na mara zote bahati inapodiriki kufika kwa mtu huwa haibishi hodi, ijapokuwa wapo ambao bahati hutokea ikawafungulia milango. Kama kuna watu bahati imewafungulia milango, huwezi kuacha kutaja jina la Ali Ismail maarufu Babu Ali, kijana ambaye hadithi ya maisha yake ilibadilika mno muda mfupi tu mara baada ya kukamilisha jambo adhim la ndoa, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya zile ndoa 70 zilizofungwa kwa pamoja chini ya usimamizi wa taasisi ya Al-Hikma pale katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Mengi yalizungumzwa, mengi yaliibuka katika sherehe za ndoa zile, lakini moja kati ya mambo ambayo yalisalia katika kumbukizi ya walio wengi sana, kuanzia Babu Ali mwenyewe, wahudhuriaji, lakini hata watazamaji ambao walikuwa wakifuatilia, ni kile ambacho kilimtokea Babu Ali, kwa maana surprise ambayo alipatiwa na Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal, rais wa taasisi ya Al-Hikma. Lakini pia kando ya hayo kuna mengi pia baada ya hapo yakaanza kuibuka. Sisi wana Kishki TV tumemuita leo Babu Ali kwa ajili ya kuzungumza naye kufahamu mengi sana ambayo hatuyafahamu kumhusu. Karibu Babu Ali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hali yako kaka?
Alhamdulillah.
Mambo mazuri?
Kheri kheri.
Mashallah, naona umeanza kupendeza.
Naam.
Nadhani kama wiki mbili tu ama tangu wewe, ama wiki mbili bado?
Naam, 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 naam. Wiki mbili bado hujafika.
Ni wiki tu.
Naam.
Lakini matunda yameanza kuonekana.
Alhamdulillah, si unaniona?
Asante. Pongezi kwa shemeji yetu.
Asante sana.
Anaonekana kazi anaifanya vizuri huko.
Mashallah, mashallah.
Nyinyi huwa mnasingwa pia eh? Sisi Wadigo huwa tunasingwa sisi.
Kwa sisi watu wa pwani kusingwa lazima. Yeah.
Nataka nishangaa, naona unang'aa sana.
Watu wa pwani kusingwa lazima tusingwe.
Asante sana.
Maki si mimi mtu wa kusini, Mtwara si ni pwani kwa kweli.
Ndio.
Yeah, nashukuru Mungu kwa kweli.
Tafadhali bwana, usione kama tunajifagilia. Unaweza ukajiuliza wakati wenzenu tunaoa pwani, nyinyi mlikuwa mko wapi? Yasin Buko, chukua hiyo. Babu Ali, tumekuita hapa tuzungumze mambo mengi sana.
Labeka. Naam.
Katika moja ya mambo ambayo sijui unayafahamu ama huyafahamu, muda mfupi tu baada ya ndoa kuisha, umeteka vichwa vya habari katika vyombo mbalimbali vya habari na umekuwa maarufu pia ukizungumzwa sana.
Ndio. Sahihi. Sahihi.
Na naamini mwenyewe pia unafahamu kwa sababu kuna simu nyingi unapigwa kutoka vituo mbalimbali vya habari. Ishara kwamba tayari jina lako limetambulika hadharani, limetambulika kwa watu. Hali ambayo imetusukuma sisi tuweze kukuita hapa kwa sababu watu wengi wanataka kufahamu hadithi ya maisha yako ambayo kiuhalisia kuna mengi sana ambayo sisi hatuyafahamu.
Ndio.
Awali ya yote, kwanza naomba utuambie Babu Ali ni nani?
Naam. Babu Ali ama Ali Ismaili Manuka ni mzaliwa wa Mtwara, wilaya ya Mtwara vijijini, kuna kijiji kinaitwa Mango Pacha Nne. Ndio mzaliwa wa kule, nimekulia kule, nimesomea kule. Baada kabla sijamaliza darasa la saba nikawa nimehama, nikawa nimeenda kusoma Nanyamba mjini. Kwa kweli Mtwara pia nikawa nimeenda kusoma kule, kwa nikamaliza darasa la saba.
Mtwara pia hiyo.
Baadaye kwa kweli darasa la saba nilifeli. Baada ya kufeli, nikaona ngoja nielekee mjini. Kwa kweli wajomba zangu wakanichukua, wakanileta huku mjini. Alhamdulillah mpaka leo kweli bado niko mjini na nimekulia mjini, nilikuwa nafanya biashara ndogo ndogo nini kabla sijaanza kuendesha bajaji. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kama unavyoniona. Naam.
Kwa safari yako ya kutoka Mtwara kuja mjini ilikuwa hivyo. Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Naam. Ilikuwa 98.
98.
Ya, kama sikosei ilikuwa 98.
Okay. Kitambo kingi sana.
Muda mrefu sana. Kwa kweli bwana mwandishi, nashukuru sana mpaka leo kama unavyoniona. Naam.
Malengo haswa ya kutoka Mtwara kuja mjini yalikuwa ni nini? Kwa sababu mara nyingi watu wanapotoka sehemu zao za asili kuja mijini kulikuwa na malengo tofauti, wengine kujiendeleza kimasomo, wengine kutafuta ujuzi, wengine kutafuta kazi. Sababu haswa ya msingi ambayo ilikusababisha kutoka Mtwara ukaamua kuja Dar es Salaam ilikuwa ni ipi?
Mimi nia yangu kubwa nije kusoma. Kwa kweli swala lenyewe kwa kweli nikafuatilia kwa kweli jambo nikawa nimefeli kuhusu swala la kusoma. Basi Kuna muungwana mmoja akajitokeza akanipa msingi, nikawa nafanya biashara ndogo ndogo, napanga chini pale maeneo ya shule ya Uhuru. Kwa kweli alhamdulillah, nilikuwa nauza dawa za meno, miswaki, sabuni, ni chini kipindi cha Makamba kile, mkoa yuko Makamba.
Ilikuwa unauza nini? Okay.
Naam.
Nataka tufahamu, yani ilikuwaje kutoka kwenye kuuza vitu vidogo vidogo mpaka kuelekea kwenye bajaji, au kabla kuna sehemu ulienda kabla ya bajaji?
Naam. Hapana. Baada ya kutoka kwenye biashara ndogo ndogo ndio nikaingia kwenye bajaji. Baadhi ya marafiki zangu wakawa wananifundisha bajaji, hususan hapa hapa Mwembe Yanga hapa, sawa, wakawa wananifundisha bajaji pale hadi nafahamu. Kwa kweli bahati nzuri nikakutana na mabosi wakaninunulia bajaji, wakawa nikabidhi, nikawa napeleka hesabu. Naam.
Ishu ya kwenda kwenye bajaji ilikuwa ni mawazo yako, yani wewe ulikuwa ndo unahitaji, ama kuna mtu alikushauri bwana, toka huku njoo kwenye bajaji?
Ndio.
Hii ilikuwaje?
Hii swala la bajaji, kuna watu walikuwa wananishawishi sana, sababu wananiona kwa mambo yangu nilivyo, sababu nacheka na watu vizuri, nafurahi na watu vizuri, sawa. Kwa ile yeye mwenyewe mwenye bajaji yake akawa ananiambia, bwana sikiliza Babu Ally, njoo wewe unajifundisha bajaji, sawa. Sikupi hata nini, sikutozi hata shilingi 100. Umeelewa? Kwa hiyo wewe uje kuchukua bajaji, wewe nakufundisha mimi mwenyewe nini ile saa bila wasiwasi wote. Ukijua bajaji baadaye utafanyaje? Utaipata bajaji bila wasiwasi wote.
Na huyo alikuwa ni nani wako? Alikuwa ni mtu ambaye mna mahusiano yote ya kinasaba?
Huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, rafiki yangu sana. Ni hao madeva bajaji hapa Mwembe Yanga hapa. Ndio walionifundisha bajaji mpaka nafahamu kwa kweli.
Na mpaka leo yupo, mnawasiliana, mnazungumza,
Yupo na wapo. So mmoja, inawezekana wakawa kama hata watatu. Na wapo hapa hapa Mwembe Yanga.
mnapiga story, mnawasiliana nini?
Napiga bila wasiwasi wote.
Okay, tuje kwenye hali yako ambayo uko nayo.
Naam. Ndio.
Mara nyingi huwa kuna wengine utakuta hivi walivyo, labda ndio wamezaliwa hivyo hivyo, lakini kuna wengine hali hii inatokea baadaye kutokana na mipango mbalimbali ya Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwako wewe Babu Ally ilikuwaje? Ulizaliwa hivi hivi ama hali hii ulikutana nayo baada ya kuwa tayari ushazaliwa?
Mimi na kwanza namtanguliza Mwenyezi Mungu kwa hali yangu nilikuwa nayo. Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi kwa hali yangu nilikuwa nayo ule ulemavu wangu mimi sijazaliwa nayo hivi. Nimepata ulemavu mimi nina miaka 8.
Kwa hiyo ulizaliwa mzima.
Mzima bila wasiwasi wote. Yaani hata ukitaka simu kwa ndugu zangu ukiwapigia, yani wanakuthibitishia bila wasiwasi wote kwa kweli.
Okay.
Yaani nimezaliwa niko vizuri, natembea vizuri. Afu nasikia nilikuwa napiga mpira. Nilikuwa nacheza mpira kwa kweli.
Namba ngapi ulikuwa unaambiwa?
Nilikuwa na namba 5 shehe wangu.
Kumbukumbu zipo kama wakati unacheza mpira, kumbukumbu hizo unazo ukizifikiria, wakati ni mzima unakumbuka ulikuwa unakimbia unaenda mpirani.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu shehe hekima. Alhamdulillah kwa kweli. Mpaka leo bado niko vizuri shehe wangu. Alhamdulillah niko vizuri kwa kweli shehe wangu.
Okay, kabla tujahamia kwenye sababu ya iliyopelekea ukawa katika hali hii, nataka nifahamu kwenye uzima wako una kumbukumbu, yani unakumbuka kwamba mimi nilikuwa mzima, nakimbia, natembea, nacheza mpira, bado zipo ama umesahau kama ulikuwa unatembea unafanya kukumbushwa na watu?
Naam. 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 Ndio. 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 Kidogo nilikuwa nalo, sawa. Nilikuwa mawazo nilikuwa nayo.
Okay.
Ndio.
Hali hii ilikuwaje sasa?
Hii hali nilikuwa nayo mimi ya ulemavu, nilikuwa nimepata homa za ghafla za usiku. Wanasema sijui ni polio sijui.
Ndio.
Sasa unajua kwa kwetu sie kijijini kule, wakawa wakatafakari vitu vibaya. Bwana bwana atakuwa nini ile mambo ya kienyeji.
Tiba za kienyeji yenyeji zile.
Kwa hiyo wakawa wameenda kwa mambo ya kienyeji nini mara huku, wakaenda hospitali kwa kweli wakawa jambo likawa limefenyeje? Limeishia hapo. Basi wazazi wangu kipindi hicho wakati wote wapo. Maana sasa hivi na mzazi mmoja na mama, baba akashatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo basi wakawa amin.
Allah mrahamu.
Kwa hiyo wote wakawa wamekata tamaa, basi nikawa nipo nipo tu. Alhamdulillah mpaka leo nilivyo hivi.
Unadhani wazazi walichelewa kwenda hospitali baadaye sana ndio walishtuka? Yaani muda mwingi waliutumia kwenye kuhangaika kwenye mambo ya kienyeji?
Walitumia sana na ilivyosemekana wakubwa zangu baada walikuwa wananihadisia wakati nakuwa, walitumia sana mambo ya kienyeji kuliko ni kwenda hospitali. Kwa kweli muda mwingi sana walichelewa hususan kwa mambo ya Kiswahili sana, so hospitali.
Okay.
Naam.
Kwa paka unaenda hospitali kama ndo tayari yani too late.
Ndio ikawa ndio ikawa basi tena inshallah.
Pole sana, ndo kadari ya Allah.
Asante sana. Amina inshallah.
Okay, pengine kwa hali yako hiyo sasa, mwanzo ulikuwa mzima, baadaye ukapata hiyo hali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Katika kumbukumbu zako sasa, wakati ndo unakuwa unajiona tayari upo katika hali hiyo, kwako ulikuwa inakutachi vipi? Lakini ulikuwa unakutana na mazingira gani magumu kwa sababu ya hali yako?
Mazingira magumu ni mengi.
Wenzako ambao walikuwa mnakutana mnacheza.
Mazingira kwa hali ya kwangu mimi ni mengi. Sio kila mmoja atakukubali wewe kwa hali yako uliokuwa nayo. 10 kwenye 10 inaweza wakajitokeza wawili tu, wote wanane hawakupendi wewe kwa hali yako uliokuwa nayo.
Okay.
Barabarani ukizungumzia hususan humu barabarani unatukanwa, yani unapewa maneno ya kejeli nakwambia, yani dharau, umeelewa, bila yani leo yani mambo mengi kwa kweli tunapata, yani hususan humu barabarani kwa kweli.
Ulikuwa unafanya nini ukikutana na hizo hali? Kuna mtu unakwenda kumueleza ama ulikuwa unapokeaje?
Mimi kama mimi namwambia bwana, nawaambia bwana, ewala Mwenyezi Mungu ndo aliofanya hivi na wewe kakufanyia hivyo, ni huyo huyo mmoja. Mimi namwachia Allah tu basi.
Pole sana.
Asante.
Na hiyo ilikuwa inatokea Mtwara ama hata Dar es Salaam pia hali hiyo ulikuwa unakutana nayo?
Hiyo Mtwara, hata hapa Dar es Salaam pia inajitokeza.
Okay.
So leo, so kesho, lazima ijitokeze tu. Hususan kama sisi tunatembea sana muda mwingi barabarani, ndo naona sana kwa kweli. Sasa kama mimi sababu kwa hali yangu namwachia Mwenyezi Mungu tu basi, nikamwambia bwana nashukuru sana. Sasa alikuumba wewe ndo alioniumba mimi huyo huyo mmoja. Ameisha.
Wakati unatoka Mtwara unakuja Dar es Salaam, ulisema ilikuwa ni kwa nani?
Naam.
Kwa mjomba, sio?
Naam, naam.
Okay. Kwa hiyo wakati uko pale kwa mjomba, fikra na mipango yako ya baadaye, mjomba alikuwa anasemaje?
Mjomba pale kwake alikuwa ananiambia bwana sikiliza, kwa hali ya kwako wewe, we tulia tu hapa hapa, utakula, utakununulia nguo uvae, sawa, utaishi hapa bila wasiwasi wote. Sasa basi Mwenyezi Mungu mjomba wangu akawa amemchukua.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Pole sana.
Asante. Mjomba wangu akawa amemchukua, tulikuwa tunakaa huku Mbezi kwa Msuguri.
Okay. Unakumbuka ni baada ya muda gani wewe kufika hapo? Kama miaka mingapi ilipita yeye akafariki? Yaani ni muda mrefu kidogo ulipita ama ni muda mfupi?
Hapana, kama ndani, yani muda mfupi, ilikuwa kama ndani ya miaka 3 hivi.
Okay.
Mjomba ndo akawa amefariki. Basi kwa kweli mimi nikawa kwa hali ya kwangu mimi nikae tena kule kwa na pamoja na shangazi afu na watoto. Mimi baadaye nini nikasema bwana shangazi, mimi nenda kwa marafiki zangu. Nashukuru Mungu, wale marafiki zangu wakanipokea vizuri, nikawa nakaa nao Yombo Vituka. Wakati ndo nikawa kipindi hicho ndo nikaanza kuuza dawa za meno, miswaki, sabuni chini hapo. Kweli alhamdulillah kwa kweli. Naam.
Pole sana.
Asante sana.
Ndivyo Allah afanyavyo. Babu Ally, tuje sasa kwenye maisha sasa ya kutaka kuingia kwenye ndoa. Ushanifahamu?
Ndio, ndio.
Sheikh Nurdin Kishki katika mashindano makubwa ya Qur'ani pale ndio alitangaza ile ofa ya kuozesha.
Naam.
Awali ilikuwa ni vijana 50, ingawaje baadaye ikaongezeka mkawa 70.
Ndio. 70 sahihi.
Ile ofa wewe mara ya kwanza wewe ulisikia wapi?
Shehe mwandishi Mashi, siku ya kwanza, manake mimi kila kwenye mashindano uwanja Taifa lazima niende miaka yenyewe yote, kama hata sijapata siti kule juu, yani hata nitajibanza sehemu, nitaona, nitasikiliza.
Miaka yote
Mwaka huu kwa kweli niko ndani, nimeingia ndani, nimekaa pembeni, nasikiliza ndani ya uwanja.
ndani ya uwanja.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo ulisikia mwenyewe kwa masikio yako kuhadithiwa.
Naam.
Nini kilikuja baada ya kusikia ile kauli? Fikra yako ya kwanza ikawa ni nini sasa?
Nilienda kwenye mambo ya mchakato, nikaenda ofisini nikaomba, nikapata mlolongo sawa, siku zote alhamdulillah, nikapata pale mambo ya nani, mambo ofisini, mambo ya fomu, nikapata fomu, Nikahudhuria, nikaenda nikasema kwa kweli alhamdulillah mambo mazuri kwa kweli.
Form. Okay, kwenye issue sasa ya kuendea sasa ili zoezi, ushanifahamu.
Ndio.
Unakumbuka maswala ambayo uliulizwa wakati unaenda kuchukua form sasa, na wewe miongoni mwa wale watu 70? Unakumbuka walikuuliza kitu gani?
Kwanza niliulizwa ushai kuoa? Mimi nikamwambia kweli nishai kuoa. Yule binti kaondoka, kafanyeje? Kakimbia yeye mwenyewe bila kumpa talaka.
Bila kumpa talaka.
Kwa baadaye sasa nikampa talaka, akawa ameenda kusini kwao. Sawa. Kwa kweli ikawa bahati nzuri ile mambo ya zile fomu kwenye mchakato wa awali, sawa, tukaacha namba zangu za simu pale, sawa. Siku ya siku tukapigiwa simu,
Okay.
bana wewe kwenye mmoja hapo kwenye walikuja kutoa barua au ni kwenye interview wa shehe, sawa, wewe ukiwepo mmoja wapo, kwa hiyo umepasi, asante. Kwa hiyo inabidi muhudhurie siku fulani muje mupate mlolongo kamili.
Asante. Kuna swali wengi walikuwa wakiuliza na wengi pia wakiona sisi tumekosa nafasi. Hem, tuambie ukweli Babu Ally. Kabla shehe kutangaza lile tangazo, tayari ulikuwa ushachumbia na unasubiriwa umalize mahari ukabidhiwe mtoto wa watu, ama wewe ulikuwa huna fikra za kuoa baada ya kusikia ile ofa tu haraka haraka ukaanza kwenda kutafuta mtu? Ilikuwaje
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mimi mchumba nilikuwa naye kabla shehe, kabla ya shehe.
kabla shehe hajatangaza?
Na kipindi hicho mahali mimi nilikuwa tayari nishepeleka kidogo. Ofa ya shehe iliyotokea, mimi nikasema na hapa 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 sifanye ijizi na mie, ngoja nielekee.
Okay. Okay.
Na kipindi hicho tayari nishetoa mahali kidogo. Nilikuwa kwenye process, sababu kwa kipindi hicho nilichofanya process za kupeleka mahali kule, kipindi hicho nilikuwa bajaji sina. Bosi wangu alikuwa hayupo, alikuwa amesafiri.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ni akaniambia bwana subiri nikisharudi nitakununulia bajaji. Nikasema sawa. Bahati nzuri ni yeye alikuwa hayo mashindano yakawa na yeye hajafanyaje? Hajayasikia, maana alikuwa tayari kashaondoka. Basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akajalia alivyorudi na mimi kanikuta tayari nipo kwenye michakato hii hapa na mahali tayari nilikuwa tayari mimi nishepeleka kidogo, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa kweli mimi mchumba nilikuwa naye muda mrefu kabla ya hii ofa ya shehe, alhamdulillah kwa kweli.
Tuje kwenye mazingira ya kumtafuta mchumba.
Ndio.
Sisi tunafahamu baadhi ya familia huwa wanaangalia sana watu.
Ndio, sahihi.
Ushanifahamu eh?
Sawa.
Hata wale ambao wanaonekana ni wazima si walemavu, bado pia kuna watu wanawakagua. Mwingine akamtazama, anaweza kuwa uko timamu lakini sio handsome boy.
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Mimi sitaki mtu ambaye sio handsome boy. Pengine ni handsome boy lakini huna kitu.
Sawa.
Mtu anasema mimi sitaki mtu ambaye ana kitu. Sikwambii kwa watu nyinyi ambao Allah amewapeni hii hali ambayo mko nayo.
Ndio.
Kuna changamoto pia zinatokea. Kulikuwa na ugumu wowote kwenye kuchumbia mtu mpaka kupata mke? Pengine mazingira yalikuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Susan huyu ndo mke wangu. Nilimwambia dadangu anakaa Vikindu.
Ndio.
Na mke wangu naye huyu pia kipindi hicho wakati yuko mchumba wangu yuko wanakaa wote walikuwa wanakaa Vikindu. Nishamwambia dadangu, hebu nifanyie mpango, mimi sasa hivi hali yangu nilikuwa nayo sawa, naijua mimi mwenyewe sawa. Sasa ni swala la nguo kufua, maji kupeleka chooni, swala la chakula, napata tabu sana. Umeelewa?
Alafu yaliyomo yamo.
Ehe, umeelewa? Alafu mimi ile mtoto wa kiume unajua.
Elewa.
Umeona? Kwa hiyo alhamdulillah dada kweli kaelewa. Baada ya kuelewa kweli akanipa ndani ya mwezi mmoja. Kafanya yake, kafanya yake, kweli kampata. Akamuelezea hali halisi nilivyo mie.
Sawa sawa.
Hali halisi nilivyo. Akamuelekeza wote hiyo siku akapanga safari wakaja hadi nyumbani.
Au binti.
Na huyo binti alikuja dadangu, alikuja huyo binti, akaja na jirani yao mmoja hapo pia. Jumla walikuja watatu. Kweli yule binti alhamdulillah mimi nikamuona. Nilikubaliana naye sababu unajua kashetoka zake kwao mpaka anakuja kwangu. Inawezekana tayari wewe utakuwa tayari yani kwa yeye kama yeye itakuwa tayari Kashelizia.
Kwa na mtu tayari ameshaelezwa hali yako.
Kashaelewa hali halisi ilivyo kama bwana mtu wenyewe mlemavu. Umeelewa? Sasa mlemavu yani wewe una miguu mizima tofauti na yeye. Mtihani huo unajua. Sasa kweli naam.
Sasa Babu Ally, wakati unamwambia dada mimi nataka mke, ulimwambia dada mimi nataka mke lakini mwenye sifa hizi hizi hizi, awe mweupe kidogo, awe mrefu kidogo, asiwe mfupi, au uliacha free tu, mimi dada nataka mke basi? Au ulimpa vigezo dada?
Mimi dada, mimi nilimpa vigezo. Hususan awe mcha Mungu.
Ulimwambia hivyo tu.
Hivyo tu basi.
Kwenye sifa za kitabia, sifa za kimaumbile hizo ilikuwa sio shida zako.
Hapana. Hapana.
Hazikuwa shida zako.
Hapana. Mimi dada nao nataka mke awe mcha Mungu. Full stop.
Basi, asante sana. Nimeipenda sana hiyo. Okay. Alivyokuja sasa yule bibie,
Baada ya kuja pale na
ameshaambiwa na dada, na wewe nao ukamtamkia pia?
tukamtamkia. Basi alivyokuja nyumbani akaniona na yeye nikamuona, akuja kuwa kipingamizi kikubwa sana.
Ulimwambia maneno gani? Ulimwambia maneno gani? Kuna maneno ulimwambia nataka uyaseme hapa. Uliniambia siku ile tulipokutana kwako. Yale maneno uliomwambia ulimwambiaje?
I love you. Umeona? Kaambia bwana bibie, umeniona nilivyo, kutafuta riziki naweza, miguu ndo sina, miguu tu, ila akili inafanya nini?
Asante. Na shida yangu ni miguu tu. Asante.
Inafanya kazi. Mikono ninayo, alhamdulillah. Mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu, kama sio leo hata kesho, ondoa hofu, tuko pamoja.
Shemeji akasemaje?
Kwa kweli bibie pale pale ajiita mjadala mkubwa sana. Kaambia bwana, mimi nimekuona kwa hali yako ulikuwa nayo, na mimi nimekupenda, inshallah mambo yatakuwa mazuri, ondoa hofu, tutakuwa pamoja.
Asante. Babu Ally, mimi niko na rafiki yangu mmoja mkoani, ana hali kama yako pia.
Na Labeka.
Yeye alikuwa anakutana na changamoto kila akienda sehemu huwa watu wanamkataa. Kama sio mchumba, wazazi.
Yeah, ipo hiyo, ipo hiyo, ipo.
Kwako wewe naomba niambie, uliwahi kukataliwa sehemu kwa sababu ya hali yako?
Wallahi wabillahi, ishakataliwa, barua ishaenda. Baadhi ya wazazi wake, baadhi ya ndugu zake, sawa, yule binti walishilizia wote, hadi mamake mzazi walishilizia. Baba mtu, kwa nini uolewe na mlemavu mwanangu? Kwa nini?
Du. Binti mwenyewe pia kwa karidhia au kwa una hakika?
Basi namshukuru Mwenyezi Mungu, shemashi, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, alhamdulillah.
Kwa hiyo kule baba mtu ndo alikataa.
Naam. Naam, sahihi.
Kwa hiyo ukaletewa majibu kwamba haiwezekani. Sasa haya maneno unajua ni makali sana.
Kweli. Ndio sahihi.
Kwa nini mwanangu uolewe na mlemavu?
Hapo sasa.
Wewe uliyasikiaje haya? Wewe ulisikia tu kwamba watu wamekataa ama ilikuwaje? Yaani ulifahamu vipi kwamba kule bwana watu washakataa na mtoto wao? Hizi taarifa namna zilifika kwako vipi? Nani unakumbuka alikwambia bwana kule wale hawataki na mtoto wao? Na hayo maneno makali uliyasikia, labda ulipelekewa habari kwamba baba ndo amesema hivyo?
Nilisikia kwa kweli. Basi tena kama kilichotokea hivyo, basi mimi na mimi nikamwachia Mwenyezi Mungu, basi yashatokea hivyo basi. Na baadhi ya marafiki zangu hadi hapa Mwembe Yanga hapa, sawa, wanamfahamu pia watu wenyewe. Umeelewa? Basi mimi nikamwachia Mwenyezi Mungu, basi alhamdulillah.
Okay.
Basi mali yangu yakawa yamefenyeje? Yamerudi.
Na mahari kwa ushatoa kabisa yani. Nini barua ya uchumba, posa ile.
Posa nilishatoa.
Okay.
Basi barua ikawa imerudi, nilinungunika, nililia mno.
Pole sana.
Nililia mno. Basi mimi ile barua ile pesa nikaenda, ilikuwa kipindi hicho ilikuwa nimepewa TV na rafiki yangu, kwa ingawa ile hela ningeenda kununua deki.
Okay.
Umeona?
Basi tena.
Basi tena yani kikawa kama kigezo, nikasema dai bwana, huu ushahidi, unajua nimekataliwa, unajua.
Na mpaka leo deki unayo.
Deki ikawa imeharibika baada ya kuwa mama. Na
Okay.
Tuje sasa kwenye siku ya ndoa.
Ndio.
Baada ya kuwa mchakato wako wote umepita salama, alhamdulillah, unaingia kwenye ndoa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa hujui kile ambacho kitatokea mbeleni.
Hapana.
Kile ambacho ulipewa, labda uligusiwa, bwana Babu Ally leo tutakukabidhi bajaji.
Hapana. Hapana. Hapana.
Ilikuwa ni surprise kwako.
Kwa kweli pale pale ile siku ndio maana nililia sana kwa kweli.
Ndio.
Sijategemea.
Ndio.
Natoka kwenye kutumwa mpaka kwenye kumiliki chombo cha kwangu mimi mwenyewe, mimi na familia yangu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Okay.
Nilifurahi mno, yani nililia mno. Yani kwenye kulia kukawa kama furaha kwa swala lililotokea pale.
Wakati shekhe anatangaza kuna surprise hapa, kuna surprise.
Ndio.
Ilikuwa unajua surprise hiyo ni yako wewe pia.
Sijui shehe. Sijui chochote wallahi lazima. Sijui chochote.
Tuambie sasa hisia zako zilikuwaje baada ya kuwa shehe ameshasema hii bajaji sasa ni ya Babu Ally ya kwake.
Naam, naam.
Hisia zilikuwaje? Fikra zako ulikuwa unawaza nini wakati ule?
Kipindi kile nilikuwa nawaza natoka kwenye kutumwa. Nishetumwa miaka mingi sana. Namshukuru kuna dadangu mmoja anakaa hapa karibu na msikiti wa Tunge hapa. Yule dada kwa kweli Mwenyezi Mungu amjalie sana. Yusra jina lake. Mwenyezi Mungu amjalie tena sana. Anaanza kuendesha, anaanza kununua bajaji ya kwanza, ya tuseme sijui mpaka ya tano sijui ya sita, naendesha mimi.
Okay. Kabla kupata bajaji yako siku ile.
Kabla sijapata bajaji yangu, na mwaka jana yeye akawa amesafiri. Kwa hiyo bajaji kama ile ilikuwa sasa hivi hapa naendesha kwa sasa hivi ni ya mtu mwingine. Ila huyu dada huyu Yusra huyu Mwenyezi Mungu amjalie tena sana. Tena sana.
Kwa hiyo amin, amin. Wakati unakabidhiwa bajaji unasema sasa natoka kwenye kutumwa naenda kwenye kumiliki bajaji yangu.
Kumiliki cha kwangu. Naam.
Na sio napenda sana Yanga Babu Ally. Hebu tuambie ile bajaji ingekuwa na rangi nyekundu siku ile ungefanyaje?
Sahihi. Ah, shehe bwana, kuna siku nishamwambia kuhusu swala la vitambaa. Vya vile tuliovaa ile siku ya harusi.
Vile
Shehe nishamwambia, nikamwambia ehe.
vyekundu vile.
Shehe nikamwambia shehe, hivi vitambaa vyekundu tunafenyeje? Alafu mimi Yanga. Umeona, nikamwambia mimi Yanga, unajua tunafenyeje shehe? Ah, basi kidogo ikawa kama masiala tu, unajua mimi nika cha njano, mimi si Yanga.
Kwa ulitaka kitambara cha njano. Unajua njano na nyeupe kile zinakatana Babu Ally.
Mimi Yanga.
Najua njano na nyeupe kama zinakataa hivi ukivaa uone kama utakuwa upendezi.
Ehe. Umeona kwa kweli, mkono, sababu kwa mara moja ndani ya masaa mawili matatu sitakivua, basi imeisha hiyo.
Ndio. Sasa zile 10,000 10,000 zile inakuwaje? Za rangi nyekundu unajua zile.
10,000 ndio, 10,000 ndio mimi nakuwa kuzipokea inakuwa ngumu na change. Kama bana, kama shema shemu change hiyo hela hapo mara moja. Nipe hata za rangi nyingine sio nyekundu.
Sasa pengine inaweza Babu Ally bwana umenifurahisha kwenye kipindi. 10,000 hii hapa chukua nakupa shilingi 10,000. Wewe unafanyaje?
Nenda kazi change kwanza alafu nipe vizuri.
Mimi nakwambia mimi si change.
Nenda kazi change kwanza.
Nasema mimi si change.
Unipe tofauti, usinipe nyekundu.
Kwa Babu Ally tukikusachi hapo 10,000 hazipo.
Hamna hapa.
Lakini Babu Ally unajua tulienda wote kwa meya siku ile, akakukabidhi milioni 2 zile.
Ehe. Sahihi.
Zilikuwa ni nyekundu tupu zile.
Ah, nitafanyaje?
Na ulizipokea kwa nini sasa?
Naam, Shemashi. Shemashi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mimi nataka kujua hapa ile bajaji ingekuwa na rangi nyekundu siku ile.
Naam. Ndio.
Ungeikataa au ungeichukua kwenda kubadilisha rangi?
Hamna, hamna.
Ungefanyaje?
Shukrani, asante, shukrani.
Haya, Babu Ally nimekuelewa bwana.
Naam, naam.
Okay, kuna kitu muhimu cha msingi sana.
Naam.
Tunashuhudia watu wa aina yako wengi Babu Ally.
Ndio.
Huwa wako barabarani.
Ndio.
Tena wengine pia si wengine ni wazima wanaombaomba.
Ndio. Ndio sahihi.
Wewe huwa inakujia nini ukiwaona wale? Kwa sababu wewe ni upo katika wengine wapo kama wewe, wengine ni wazima. Huwa inakuja nini kwako? Alafu kwa nini wewe ulifikiria moja kwa moja kwenda kujitafuta ujuzi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kweli mambo hayo, mambo ya kuomba hayo siwezi.
Mashaallah.
Siwezi. Kwa hali ya kwangu mie, siwezi kwa kweli. Wengine utakuta barabarani kibao, minize wanaomba omba nini leo, afu wale walemavu nini, hamna kitu kama hicho. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Sawa, nikiwa na shida sio nikae barabarani.
Na kufata shemashi, nina shida. Kodi yangu ya nyumba imeisha.
Ndio.
Na kuomba unistiri. Nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Kweli tena alhamdulillah. Nakaa kwenye nyumba ya kupanga. Ila sio swala eti nikae barabarani wewe naomba. I say. Swala lile kwa kweli mie siwezi.
Okay.
Siwezi kwa kweli.
Mashallah, Mungu akubariki. Sasa unatoa wito gani kwa watu ambao wengine ni wazima kabisa, wanashindwa kutafuta kazi, kutafuta ujuzi, kujishughulisha, wako barabarani wanaombaomba?
Amen.
Wewe unawaambiaje?
Ile omba omba sio mzuri. Kuomba omba sio vizuri. Wakafanye kazi. Ukizingatia wengineo ni wazima kabisa, miguu yao inafanya kazi, mikono inafanya kazi. Nendeni mkafanye kazi.
Okay.
Mashamba yako mengi tu huko pembezoni mwa mji. Nenda kalime tu. Vibarua viko kibao mjini.
Asante. Turudi kwenye bajaji. Baada ya kupewa ile bajaji, nilikuwa nakuwa unalia sana.
Naam.
Kuna mtu mwingine alikuja pia pale akakukumbatia akawa unalia naye.
Ndio.
Yule alikuwa ni nani?
Yule ni kakaangu anakaa Kigamboni, Muhammad.
Kakako kabisa yani.
Yeah.
Okay.
Yule kakaangu anakaa Kigamboni, ndio maana nililia naye tena sana. Tena sana.
Shemeji ulimwambia au naye alikuwa anafuatilia lile jambo kwamba mimi nilipata bajaji, au wa kwanza kumwambia alikuwa nani? Baada ya kutoka pale, mtu wa kwanza kumwambia bwana umeona?
Shemeji yako baada ya mjomba wake, wake wazazi wake si walikuwepo pale? Wao si waliondoka mapema? Pale pale nini alivyoenda kule umeenda kumpa habari kule.
Kwamba
Bana. Neema. Neema. Sheikh Abdulkadir na taasisi yote ile Hikma Foundation. Alhamdulillah, umewakabidhieni bajaji ya kuanzieni maisha.
Kwa shemeji aliambiwa na wazazi wake.
Alhamdulillah. Na mimi mwenyewe pia baada ya kufika nyumbani, baada ya kutoka kwenda kumchukua kwao, baada ya kufika nyumbani, bahati nzuri usiku sawa, yale matukio wakawa wanafanyaje, wanaonyesha televisheni ya ZBC 2. Kaona tukio lote, akawa hajalala, akawa hajalala.
Aliona mwenyewe.
Tukio lote kwa kweli akawa kafanya kaliona kwa kweli.
Okay.
Basi ule usiku ule ule nini, mimi kidogo nilikuwa ndo nasinzia sinzia, akaniamsha, akamwambia bwana mume wangu hongera, nikamwambia na wewe hongera. Basi alhamdulillah.
Kwa hiyo wakati shemeji anatazama wewe umelala.
Mara kwenye simu ya mimi nilikuwa nimetayari kishapumzika.
Shemeji alivyoona ile hali akakuamsha, akupe hongera.
Akaniamsha. Hongera, Na mimi nikamwambia na wewe pia hongera.
Asante. Tuliosoma Cuba hapa tumeelewa.
Yeye yani ndio kaniamsha.
Alikuamsha akakupa hongera, inatosha. Tuje kwa mama. Ushanifahamu?
Ndio.
Mama mzazi. Tunafahamu yuko Mtwara, sio?
Ndio sahi, sahi.
Yeye vipi, ulimpigia simu ukamwambia mama bwana kulikuwa na hivi nini?
Mama siku ya pili baada ya siku ya ndoa ile nini, unajua unachoka, unachoka choka sawa. Kwa kweli, lazima uchoke shehe.
Hivi unachoka eh?
Sawa. Siku ya kwanza tena, siku ya pili wakati nimetulia nikampigia simu mama. Mama, ndoa yangu alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu kaitisha wepesi. Nimepata chombo na nimepata na pesa. Alhamdulillah. Kweli mwanangu Hongera, asante. Hongera, asante. Mama alifurahi mno.
Okay.
Tena sana. Yaani anataka kesho kesho kutwa niende nyumbani, niende akanione mwanawe baada ya kufunga ndoa.
Na bado hamjaenda eh?
Sijaenda bado.
Ila mpango upo kwenda na
Ila mpango insha Allah mpaka mwisho wa mwezi naondoka.
peke yako na shemeji.
Naweza tukaondoka wote inshallah.
Mbona sema inawezekana? Una uhakika? Inabidi mama akamuone mkwewe.
Sababu mke wangu yule ni fundi unajua.
Kumbe fundi nini?
Ni fundi cherehani shehe wangu.
Usiniambie.
Ahe. Fundi cherehani anasikia anashona vizuri nguo za kike mashallah.
Kweli? Basi tutamletea, ataambia sisi wake zetu bwana kuna mwenzio huko mke wa Babu Ali mashallah yuko vizuri, lakini shemeji ofisi iko wapi sasa?
Mashallah. Sawa. Hakuna. Yuko vizuri. Ofisi ndo kama hivi yani tulikuwa bado hatujatulia. Ndo kwanza tumemaliza juzi juzi 7. Kwa hiyo nini sasa ndio nataka tutulie, nimtafutie ofisi. Kama tukiosheondoka ama tuondoke kwanza, tukisherudi ndo tumpatie ofisi vizuri tu, tuwe tayari tu relax vizuri tutulie.
Okay. Kwa hiyo itakuwa shemeji anaingiza, Babu Ali anaingiza, usiku mnaweka mezani hapa.
Naam, naam. Tunaangalia yani Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah tutajenga nyumba yetu inshallah.
Nafahamu mke wa kwanza uliomuoa Alafu mkaachana, yule akaondoka, sio?
Ndio.
Alikuwa ni wa kusini.
Ni wa kusini.
Na ule muoa sasa hivi pia ni wa kusini vile vile.
Huyu ni wa kusini ila kabila tofauti.
Sawa, lakini ni wa kusini.
Ila mimi na ule wa kwanza mimi ndio wa kabila hii moja.
Sawa. Kabila moja.
Naam.
Yule ambaye ulienda ukakataliwa pia kwa wa kusini pia.
Hapana. Sio wa kusini.
Ah, okay. Nitaka kusema bwana, mbona unaenda sana kusini? Kwa nini kusini kusini tu? Mbona kwetu Tanga hujakuja?
Inshallah.
Fikra ipo ya kuongeza?
Inshallah. Niombe dua shehe wangu.
Kweli?
Naam.
Umeogopi shemeji?
Hapana.
Anajua kama
Kuwa na amani inshallah. Kuwa na amani shehe wangu.
Yeye shemeji awe na amani.
Shebashi acha. Inshallah dua tu shehe wangu.
Allah afanye pesa.
Amina inshallah kwa sote pia inshallah.
Okay. Sasa hivi tuambie, baada ya kupewa ile bajaji.
Naam. Naam.
Unajua kando ya bajaji kuna pesa nyingine zilitoka pale Babu Ally, unajua.
Ndio, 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 ndio.
Nakumbuka Mheshimiwa Zungu alitia 5 kilo, vijana wengine wanasema kilo 5.
Ndio. Ndio, ndio, sahihi. Ndio, ndio, sahihi, sahihi.
Meya mwenyewe aliweka 5, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam aliweka 5.
Ndio, ndio. Ndio.
Mwingine alikuwa nani pia aliweka 5 ile. Nafikiri naibu waziri
Naibu waziri na mkuu wa wilaya pia.
Mkuu wa wilaya yes amesema atatoa hela ya nini? Ya mafuta kila mwezi.
Kila mwezi.
Kwa kuanzia mwezi huu unaanza kwenda kuchukua kwa mkuu wa wilaya.
Inawezekana.
Ushachukua utaratibu, itakuwa unafuata ama itakuwa unatumiwa?
Huyo hizo zingine sijapata, nimepata la ni milioni 2 ndio nimepata. Hizi zingine bado hazijapatikana inshallah.
Okay. Nimesikia pia umekatiwa bima.
Kwenye bajaji tayari
Na ile ya kila mwezi kwa mkuu wa wilaya
ile kwa kila mwezi naona itakuwa kama siku hizi ndani nitakuwa Mungu akijalia inshallah itakuwa naanzia mwezi huu hapa.
kuna hela ya mafuta unafuata pale. Itakuwa unafuata ama itakuwa unatumiwa?
Kwa mujibu wa meya pale tulivyoenda, alizungumza kama tutatumiwa.
Maana uliacha namba pale.
Tuacha namba ya simu pale na
Ah, okay, sawa. Vipi umemshirikisha shemeji kwenye pesa zile bana? Sawa, hayo mambo private. Tutaongea.
ndio.
Ni mambo private na yanakuhusu wewe zaidi na shemeji.
Sawa. Okay, inshallah.
Lakini tumalizie.
Naam.
Wewe unawaambia nini taasisi ya Al-Hikma Foundation? Unalipi kwa Sheikh Rais wa taasisi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal ambaye ukweli usiopingika bajaji yake ambayo alikupa, bajaji ambayo alikununulia ndio kama ilikufungulia milango, wengi wakaguswa na lile tukio.
Naam. Kweli.
Unalipi la kumwambia rais wa taasisi Sheikh Abdul Qadir, mkurugenzi mkuu Sheikh Nurdin Kishki, taasisi ya Al-Hikma Foundation kwa ujumla wake,
Mimi kama mimi Babu Ally natoa shukrani kwa rais wa taasisi Sharifu Abdulkadir Susani na mdogo wake Nurudini Kishki, kwa kweli na Al-Hikma Foundation kwa ujumla, alhamdulillah rabbil alamin. Mimi hapa Babu Ally, kwa hali yangu nilikuwa nayo, sina cha kuwalipa. Allah ndo atawalipa wao inshallah.
ambaye ndo mlipaji bora kabisa.
Yeye ndo kila kitu,
Asante sana.
wao ndo kila kitu. Mimi hapa nina uwezo gani wa kuchukua ya utafute milioni 8 na 300,000 uende ukanunue bajaji? Ya hali yangu mimi nitapata wapi?
Ndo bei yake ile. Ndo bei yake ile. Kwa pale kama vile umepewa milioni 8 na 300,000.
Pale she pale alizungumza pale, ile bajaji imenunuliwa milioni 8 na 300,000. Sasa acha mambo ya bima, sawa. Acha mambo ya tuseme yani mambo ya vibali inafika hata milioni 9. Kwa hali ya kwangu mimi pesa hiyo mimi nitapata wapi wale?
Kweli.
Kwa kweli Al-Hikma Foundation na wafanyakazi wake kwa ujumla wote nawashukuru, nawashukuru, nawashukuru tena sana. Mimi sina cha kuwalipa.
Okay.
Inshallah wao ndio watawalipa na Mwenyezi Mungu inshallah.
Asante sana.
Naam.
Babu Ally, mimi nakushukuru sana kwa wakati wako.
Asante.
Najua wewe ni mtu ambaye kila muda kwako ni mali. Ushanifahamu eh? Umeketi na sisi hapa, simu nyingi zinaingia hapa.
Sawa.
Inaonekana wateja wako sana wewe ni wa simu eh?
Naam.
Lakini una kituo maalum unapaki.
Sawa. Mimi na kituo maalumu na paki ni shule ya Ulu pale wanapouzaga magazeti pale. Zamani kulikuwa na roundabout pale pale ndo napopaki mimi.
Sema tatizo tukikupigia sisi kupeleka sehemu utajii bei. Unatupa wakati mgumu sasa. Tunataka kukupa bei kumbe tumekuumiza.
Nyinyi hapana. Nyinyi mimi sawa. She kwa ndugu. Sio she kwa ndugu, nyinyi ndugu zangu.
Ndio. Lakini sasa ndugu
Mnaweka mafuta tu tunaondoka.
hataki kuumizana, ndugu hataki wasaidiane.
Nakwambia hivi, sio kwangu mimi.
Kweli?
Yeah. Mafuta unaweka mafuta tu tunaondoka bila sasa wote inshallah.
Asante sana. Asante sana.
Shukrani.
Mimi nikushukuru sana, nikutakia kila la kheri.
Shukrani sana. Amin.
Allah awape maelewano, masikizano, mapenzi ya hali ya juu, mawadda, mpendane, umtunze, umhudumie, umgharamie, uwe naye na wivu.
Amina. Amina. Amin. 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 Amina.
Ushanifahamu?
Kwa sisi watu wa pwani wivu sunna.
Na mimi najua wivu unao. Mimi siliona siku ulivyomchemshia mshikaji pale. Alikuwa anakuuliza uliza. Nikasema hapa nakubali. Asante sana.
Shukrani sana.
Mtazamaji wa Kishki TV, ilikuwa ni exclusive interview na ndugu yetu Ali Ismail maarufu Babu Ali, moja kati ya wale mabwana harusi 70 waliofunga ndoa siku ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu 2023 pale katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe jijini Dar es Salaam.
Naam. Labeka. Labeka. Naam. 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 Naam.
Kijana ambaye hadithi ya maisha yake kwa namna kubwa sana ilibadilika muda mfupi tu baada ya kufunga ndoa yake.
Sahihi. Sahihi.
Kuna mengi sana tukahitaji kuyafahamu kumhusu.
Alhamdulillah.
Naamini mtazamaji umeweza kuyangamua, umefahamu pia. Naamini pia yapo ambayo umeweza kujifunza kutokana na hadithi yake kwa uchache, vile ambavyo Allah amemwafikisha alivyoweza kuiwasilisha kwetu. Kishki TV sisi hatuna la ziada. Tunawashukuru sana wote ambao mlikuwa nasi katika mahojiano haya. Nilikuwa naye Babu Ali, lakini nyuma ya kamera walikuwepo ndugu zangu wawili, Yasin Buko lakini pia Ramadhani Komaji, wakifanya kazi kwa uzuri kabisa kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kwa uzuri wa hali ya juu. Kwa niaba ya wote hao, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi, na wapenda wote kwa ajili ya Allah. Usisahau kusubscribe, kuna mengi mazuri ambayo yatakujia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.